Kutana na Ngungunyane. Ilikuwa mwaka 1884, mataifa makubwa ya Ulaya yalikutana Berlin kuligawa bara la Afrika miongoni mwao. Sehemu kubwa ya bara hilo tayari ilikuwa imedhibitiwa, lakini si ufalme wa Gaza uliokuwa ukitawaliwa na Mfalme Ngungunyane, mwanadiplomasia mwenye ujuzi aliyekuwa na uwezo wa kuwachonganisha watawala wa Kiingereza na Kireno dhidi yao. Utawala wake pia ulijengwa kwa misingi ya kuwakandamiza wengine, lakini pia kupitia washirika wake na ndoa. Taratibu washirika wake wa zamani walianza kumgeuka mfalme. Baada ya mapigano ya mara kadha mwaka 1895, Wareno walimshinda Ngungunyane. Ngungunyane na wake zake walisafirishwa hadi Lisbon na kuwekwa kwenye maonyesho ya umma. Mfalme huyo wa mwisho wa Gaza alikufa akiwa uhamishoni mwaka 1903. Miongo kadha baadaye, hadithi ya Ngungunyane ilifufuliwa tena na rais wa Msumbiji Samora Machel. Alirudisha udongo kutoka kwenye eneo alilozikwa Ngungunyane mwaka 1985 na kumtangaza kuwa shujaa wa taifa. Ngungunyane anasalia kama kiongozi mwenye utata aliyependwa na baadhi na kuchukiwa na wengine.